Ghurri almayamin. Amesema shekhe wetu Msafiri Kitumbo kwamba mambo ya itifaki tunayajua sisi. Ni kweli, kinyanyuka shekhe wa mkoa ukaanza kuongea bila kutambua uliowaalika, kuna mtu mwingine usipomtaja jina unakuwa umemkosea sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni wetu rasmi katika shughuli hii yetu ya leo, katika meza kuu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na kwamba amekwisha tambulishwa, lakini mimi nikutambulishe uwepo wa shekhe wetu wa wilaya ya Musoma mjini, Shekhe Suleiman Magoti. Huyo ni moja katika mashekhe ambao wanatoka senta ya mji wa mjini. Unaweza ukawa shekhe wa wilaya afu unatoka huko pembeni pembeni ya mji. Huyo anatokea katikati ya mji, lakini miongoni mwa mashekhe ambao hawana njaa, sio wale aliokuwa anawataja Sheikh Msafiri. Ni shekhe ambaye yuko vizuri, alhamdulillah. Yeye ndo anatoa sadaka, yeye apewi. Lakini wameambatana na shekhe wa wilaya ya Butiama, anajiita shekhe wa Ikulu, Shekhe Salum. Hawa jamani, jamaa zangu sana. Mimi ni mzaliwa wa Musoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nao ni moja katika vijana ambao tumekuwa mtaani. Mimi niko mtaa wa Karume, yani kama mtaa huu wa barabara kuu na huu unaopita hapa hapa kona, sijui wanaita City Corner. Kwa hiyo ni vijana ambao tumekuwa nao, na katika harakati hizi za kusoma tumepita mipito mbalimbali, na kwa mara ya kwanza nafikiri ndo wanafika Simiyu kuja kwenye maulidi. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaye mwalimu kutoka Mwanza, Shamsia Kirumba, Sheikh Hamisi Abubakari. Huyu ameanza kufundisha wengine hapa hawajazaliwa. Sheikh Abubakari ni mwalimu mkongwe sana na hajaacha mpaka leo, ana madrasa pale mji wa Mwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaye Sheikh mstaafu wa wilaya ya Maswa, mzee wetu Shaban, ambaye sasa hivi yeye mwenyewe anasema bana, hata kuongea siwezi, nikiongea maneno ya mbele na yaleta nyuma, ya nyuma na yapeleka mbele. Sheikh Shaban, simama kidogo mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Asante. Huyo ni shekhe mstaafu, lakini ni moja katika watu walioacha alama katika wilaya ya Maswa mpaka pale yeye mwenyewe alipoamua. Unajua uongozi huu mpaka ikifikia hatua unasema jamani, endeleeni, mimi nimetosha, basi ujue huyo mtu ana hekima ya ajabu sana. Mzee Shabani hakutoka kwa nyundo, alitoka mwenyewe tu akasema endeleeni. Kwa hiyo mtu hivyo anakuwa na heshima sana mkuu wa mkoa, na ndio maana mpaka leo tunajaribu kumwenzi mzee huyu kwa heshima na taadhima. Kila sehemu tunapofika tunamtanguliza. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitambue uwepo wa waumini wote kutoka Masjid Binti Hadi, hasa kwa upande wa kina mama. Tambue JUAKITA, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Shinyanga, katibu wa JUAKITA mkoa wa Shinyanga, pamoja na katibu wa JUAKITA halmashauri ya mkoa wa Shinyanga. Lakini pia wapo watu wa Maswa, mkuu wa mkoa. Wakati tunaanza kuhamasisha hizi maulidi, tulikuwa hatuna uhakika kama kuna mwitikio mkubwa sana. Lakini Simiyu kwa sasa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maulidi zimehamasika. Yaani tunapoita maulidi katika wilaya fulani, unaona wilaya zote zinaitika. Na hapa tunapozungumza, wilaya ya Meatu ipo, wilaya ya Busega ipo, wilaya ya Maswa ipo, wilaya ya Itilima ipo. Kwa hiyo ni mwitikio ambao tumeuamsha mkoa wetu wa Simiyu katika kuitikiana, na tuendelee hivi inshallah. Sasa ndugu zangu, mimi nisingependa sana kuchukua muda mwingi wa kuongea.
Kwanza huwa sijisikii vizuri tunapoita maulidi kama haya, alafu vijana wa madrasa wanaondoka bila hata ya kuimba kasida. Wote tumepitia huko. Yani wakati tukiwa wanafunzi, mkienda kwenye hadhara mkinyimwa kasida, mnarudi kama vile mmenyeshewa mvua. Alafu mnalaani. Mnalaani sana. Hii maulidi hapa haturudi tena. Na kweli hata siku mkiwapelekea mwaliko wanaanza kuwa discuss kwanza, hawa si ndio wale waliotunyimaga hata kuimba kasida? Kwa hiyo huwa tuna hali ngumu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio maana tunafikia hatua hata tuko tayari tumalize maulidi saa 7, saa 8, ili mradi tu angalau kila mtu aguse tukio lake kwenye maulidi hii. Maulidi ya jana tukiwa na Mheshimiwa Mufti pale Musoma tumemaliza kitu kama saa 8. Mimi nimekwenda kulala mida ya saa 10, manake huwezi ukalala kabla ya bosi. Nimeenda kulala mida karibia ya saa 10, alafu saa 12 natakiwa niamke nije Simiyu kuangalia masala ya maulidi yanaendeleaje. Kwa hiyo nimelala kuanzia jana nimelala kitu kama masaa 2 tu. Na leo tuko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuona katika mitandao zaidi ya siku kama 6 hivi. Ulikuwa na kamati ya siasa ya CCM ukihangaika sana katika kutembelea miradi. Na hata jana wakati nakupigia simu ulisema kikao chenu cha kimeisha karibia saa 3 usiku. Na hata leo yawezekana usingekuja kutokana na muda ambao mmemaliza ile ziara. Lakini kwa sababu wewe mkuu wa mkoa ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukasema iwe jua iwe mvua na uchovu wote huu wa ziara mimi nifike kwa Mtume. Na kweli umefika, alhamdulillah, tunakushukuru sana. Tukwambie tu mkuu wa mkoa kwamba maulidi hizi za kwetu tumekuwa na kauli mbiu maulidi, maadili na maendeleo. Ndio tumetembea nayo tangu tumeanza maulidi ya mkoa pale Maswa na kote huko Meatu, Itilima, na hata hii tunaendelea nayo tukiwa na kauli mbiu hiyo hiyo ambayo iliasisiwa kwenye maulidi ya taifa. Kwa hiyo hata hii ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba bado tunaendelea na wimbo ule ule wa maulidi, maadili na maendeleo. Lengo ni nini? Kuna watu wanasema tunasoma maulidi tunapoteza fedha, kama alivyosema Sheikh Msafiri hapo. Lakini haya maulidi ndio yanahamasisha imani za waumini. Haya maulidi, kuna watoto humu leo wametembea Zafa barabarani, hawatoisahau hii ya Zafa. Kwa hiyo kesho atakuwa akifikiria tu, ipo siku tutafanya maulidi, tutatembea Zafa. Huyu anakuwa katika misingi hiyo mpaka anakuwa mtu mzima, haachi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maana ya kusema maulidi, maadili na maendeleo ni kwa maana kwanza tusome maulidi, lakini bila kusahau maadili yetu ya kijamii, kuhakikisha hatupotezi nidhamu, hatupotezi utu wetu, hatupotezi kizazi chetu, tukakiweka katika sistimu ya kukilea kwa maadili huku tukisoma maulidi. Lakini si hivyo tu, tuwe pia tufanye maendeleo ya dini. Tufanye maendeleo ya dini. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Yahya Nawanda, wakati napewa nafasi hii ya kukaimu shekhe wa mkoa tarehe 10 mwezi tarehe 6 tarehe 5 mwezi wa 8, kutoka tarehe 5 mwezi wa 8 mpaka leo mwezi huu wa 11 ni kama miezi mitatu imepita. Lakini baada ya kukabidhiwa tu kijiti hiki, nilitamani sana yale niliyokuwa nikiyafikiria kuyafanya na kuyashawishi kwenye jamii sasa niyafanyie kazi. Tulianza kuzindua ujenzi, tulianza kuanzisha ujenzi wa kituo cha zahanati pale katika wilaya ya Maswa, kwa sababu tulisoma maulidi, tukasema tusisome maulidi bila ya kufanya maendeleo. Tumeacha pale na tumewakabidhi watu wa Maswa, na sisi tunashirikiana nao kuhakikisha jengo lile linasimama, na mpaka saizi liko kwenye hatua nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa Bariadi tumesoma leo maulidi, Lakini kuna ujenzi unaendelea pale. Tumeanza msingi kwa ajili pia ya zahanati ya wilaya ya Bariadi. Kwa mkoa wa Simiyu tayari tumeanzisha miradi miwili ya ujenzi wa zahanati ambazo zitakuwa zikimilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na hii ni system ambayo Mheshimiwa Mufti amejaribu kutuelekeza kuhakikisha tunatimiza mtazamo wake wa kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninatamani niongee mengi ili uyasikie na upate majibu ya kuweza kuzungumza, lakini nimalizie na hili. Katika mkoa wetu wa Simiyu tunaona shule za Kiislamu ziko mikoa mingine. Mkoa wetu wa Simiyu ndio kwanza tuna nasari yenye madarasa mawili. Miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa natamani tuweze kuviwekeza ni kwenye upande wa elimu. Wakati tunawekeza kwenye afya, tuwekeze pia kwenye elimu. Elimu kwa maana ya kwamba hii elimu ambayo ni ya sekula, tuna eneo la ekari zaidi ya 20. Lile eneo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafanya utaratibu wa kulipatia hati miliki. Pale tumekusudia ndiyo sehemu ambapo tutaweza kujenga shule yetu kuanzia ya msingi mpaka sekondari, na hili linawezekana, wala tusione kwamba ni muujiza. Naamini kwa ushirikiano baina ya Waislamu wote wa mkoa huu tutafanikiwa, tuseme inshallah. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba katika Uislamu tumehimizwa kusoma elimu, na elimu sisi tunaziweka katika mafungu mawili, sekula pamoja na dini. Miongoni mwa vitu ambavyo mkoa huu una mahitaji makubwa ni elimu ya dini. Madrasa zetu haziko katika levo ya uzalishaji wa vijana ambao watakwenda kushughulikia swala tena la elimu. Kwa hiyo tunafikiria kwamba eneo hili lote la hapa tutaweka kituo cha kutoa elimu ya dini. Hii shule itahama hapa na kuhamia katika eneo letu lile la ekari 20. Hapa itakuwa ni kituo cha dini tu. Tutaweka hapa markaz kwa ajili ya kulea, lakini pia ya kutoa taaluma. Na hili linawezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu moja katika mahitaji ya dini yetu yanahitaji tufundishe watoto, tuzalishe. Na miongoni mwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ni kuanzisha Darul Maarif, kwa maana tuwalee vijana ambao baadaye wanakuja kushika uongozi katika baraza, basi wawe wanajua misingi ya walikotokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuzungumza haya, nipende sasa kutoa wito wa kuhakikisha Waislamu wote wa mkoa wa Simiyu tuna haki ya kushikamana. Hakuna jambo tutafanikiwa iwapo tutakuwa makundi makundi au vipande vipande. Lazima tuweke mbele udugu wetu, lazima tuweke mbele maslahi ya jamii na Uislamu kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Matatizo yapo, hayakosekani kwenye jamii, lakini tuyatatue kwa hikma na busara ili tuweze kwenda pamoja. Baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona wamekuletea viburudisho hapa. Hivi viburudisho nafikiri wakuwa wameleta ili wakuandae uweze kuanza kuongea, lakini kwa vile vimekwishafika na nafasi yako ya kuongea imefika, basi mimi binafsi niweze tu kukukaribisha, lakini baadaye nitatoa salamu. Japo wanasema mgeni rasmi akishaongea watu wengine hawatakiwi kuongea. Kama utaniridhia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tugawe salamu za mikoa kwa dakika angalau mbili mbili, alafu baadaye tukunyanyue, kwa sababu baada yako hatuoni kama tutamnyanyua mtu mwingine kuongea. Tunaomba uvumilivu kwa sababu umetuvumilia. Basi kwa hizi dakika kadhaa ambazo tutawapa watu watoe salamu zao za mikoa, tuna mikoa takriban minne nje ya mkoa wetu wa Simiyu ambao wamehudhuria hapa. Tena sio minne, karibia mikoa sita, lakini tutatoa nafasi kwa mikoa minne watoe salamu zao dakika mbili mbili.
Alafu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakukaribisha, lakini mbele yako ndio mchoro wa kituo chetu cha afya cha hapa Bariadi, na wakati unanyanyuka tutamwomba injinia aweze kukuonyesha huo mchoro kwamba amekusudia nini. Mtu wa kwanza ni muombe Sheikh Suleiman Magoti kutoka Musoma. Huyu ni mkurugenzi mmoja katika makampuni ambayo yako jijini Nairobi. Kwa hiyo mimi namnyanyua atoe tu salamu, sio kama mkurugenzi, namnyanyua atoe salamu za mkoa wa Mara kwa niaba ya shekhe wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zahanati yani. Sawa, ametoa salamu, imetosha. Sawa, nitoe nafasi hii kwa mkoa wa Manyara pia